Uhali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujadili yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti moja ya video yake safi kabisa na kuambatanisha na ujumbe ambao alitamani kila Mtanzania, alitamani kila kiumbe kilichopo duniani kiusikie ujumbe huo. Ujumbe huo bwana Zari the Boss Lady aliuandika katika ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Amekuja na kuposti video hiyo na kusema hivi: ambaye alisema wanawake hawawezi kulea watoto wao wenyewe ni nani? Ambaye alisema wanawake hawawezi kulea watoto wao wenyewe ni nani? Kuna mwingine ana imani ya kwamba mtoto lazima alelewe na baba na mama, lakini kuna mwingine anaamini ya kwamba mtoto anaweza kulelewa hata na upande mmoja, anaweza akalelewa na baba, anaweza akalelewa na mama. Lakini mara nyingi wamekuwa wakinyoshewa mikono wanawake ni kwamba hawawezi kuwalea watoto kwenye misingi iliyo bora. Lakini Zari the Boss Lady amekuja na kuuliza aliyosema wanawake hawawezi kulea watoto wao wenyewe ni nani? Moja ya video hiyo bana ambayo nimependa nikusogezee ni video ya Zari the Boss Lady ambayo ameandika ujumbe wake safi kabisa. Video yenyewe ni hii hapa. Hebu tutazame video hiyo, alafu sasa tukirejea tutajadili ni jinsi gani, kwa nini, nani aliyesema hayo maneno kuwa mwanamke hawezi kulea mtoto wake mwenyewe, mwanamke bila mwanaume hawezi kulea mtoto wake mwenyewe. Tutazame video hii hapa, tukirejea tunasoma komenti za wadau wamesema nini. Nafikiria umeweza kutazama moja ya video hii hapo ambayo nimekusogezea wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Video hiyo ambayo Zari the Boss Lady ameuliza nani aliyesema wanawake hawawezi kulea watoto wao wenyewe? Mbona masingomaza wanalea? Wanawake wangapi Tanzania wanalea watoto wao? Mastaa wangapi wamelelewa na wanawake? Ukimwangalia Diamond anadai amelelewa na mama yake. Ukienda kwa Ommy Dimpoz na wengine kibao. Ukienda tu ukiachilia mbali Zari the Boss Lady amelea watoto wake, japo upande mwingine Diamond huwa anatoa matumizi, lakini 100% Zari amewalea watoto. Ukiachilia mbali matumizi, yeye ndo amekaa nao, ameishi nao nini na nini. Lakini Hamisa Mobetto ukiangalia nani mwingine, Tanasha mwana wa Donna na wengine kibao, yani wamelea watoto wao wenyewe. Wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, unazungumziaje ujumbe huu wa Zari the Boss Lady? Nani aliyesema wanawake hawawezi kulea watoto wao wenyewe? Andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi nawe. Lakini video kama hiyo hiyo imepostiwa tena kwenye ukurasa wa Juma Lokole, na yeye alikuja akaandika nani aliyesema, aliandika ujumbe kama ambao ameuandika Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuandika komenti zao nyingi tu wakizungumzia issue hii. Kama huyu hapa alikuja akasema, de, Zari una akili sana. Zari una akili sana. Umefikiria nini kuanzisha hii mada jamani? Umefikiria nini kuanzisha hii mada? Mimi nimelea watoto wangu watatu mimi mwenyewe. Mimi nimelea watoto wangu watatu mimi mwenyewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mwanamke tu hawezi kutosheleza kulea watoto. Mwanamke tu hawezi kutosheleza kulea watoto. Kuna malezi ya mama na kuna malezi ya baba. Kuna vitu mama hawezi kuvifanya kwa mwanae. Kuna vitu mama hawezi kufanya kwa mwanae. Mungu aliunganisha wawili hawa ili waweze kulea watoto, waweze kuilea familia. Kwa hiyo malezi ya mama tu hayawezi kumtosheleza mtoto. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sio kweli, malezi ya baba na mama sawa, na kubali kuwa ni malezi bora, lakini kuna wamama bora kuliko malezi ya mama na baba. Kuna wamama bora ambao wanaweza kulea watoto wao kuliko malezi ya baba na mama. Jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hongera sana Zari, umekuwa ukitufundisha, mimi nakukubali sana.
Na ninakupenda sana na ninapenda unavyowalea watoto wako wenye furaha na upendo. Kikubwa ni furaha na upendo na amani. Mungu akikujalia maisha, endelea kuenjoy life, maisha yenyewe haya mafupi. Lakini huyu hapa, hongera Zari the Boss Lady. Da, umenichekesha sana Zari. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba malezi ya mama yanatosha, kwani masingo mama wapo wangapi duniani? Wababa wenyewe ni wazinguaji kinoma noma, wanawatelekeza tu watoto kila mara. Lakini huyu alikuja akasema, de, wewe Zari, wewe ni kiboko, akili kumkichwa, hakika wewe ni mwanamke wa kuigwa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hongera Zari, lakini watoto wako umetoka kulalamika sasa hivi wanakuibia heleni. Baba angekuwepo wangekuibia heleni. De. Zari, baba angekuwepo wangekuibia heleni. Mimi naweza nikaungana kuwa malezi ya baba na mama yanaweza kuwa ni bora, japo kuna vitu ambavyo hata mama anaweza akakulea kwenye malezi yale yale, lakini kuna vitu ambavyo vinapungua. Sio kwamba mama hawezi kulea, anaweza, lakini kuna vitu ambavyo vinapungua, baba anaweza kuyaongezea, lakini awe baba mwenye akili timamu. Huyu hapa mwingine alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema kwamba hakika umependeza, hakika wewe Mungu alikujalia, alikuumba siku ya Jumapili akiwa ametulia tuli. Kwa wengine si tuliumbwa siku akiwa anafanya kazi au? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba baba na mama yanafaa sana malezi, achana na wanawake. Wangapi wanasababisha wababa wakimbie nyumbani? Msiwe mnalalia upande mmoja kuwa wababa wanakimbia tu nyumbani. Kutakuwa na sababu ambazo zinawafanya wakimbie nyumbani. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama huja subscribe, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante